Moja ya majukumu makubwa ambayo Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA inayatekeleza ni pamoja na kujenga uelewa wa masuala mbalimbali yanayohusu usalama na afya sehemu za kazi. Jukumu hili hutekelezwa kwa kutoa mafunzo mbalimbali ambayo huandaliwa na OSHA. Washiriki wa mafunzo hayo ni wafanyakazi na wadau mbalimbali toka maeneo ya kazi. Bi Khadija Mwenda ni kaimu mtendaji mkuu wa OSHA, anaelezea malengo ya mafunzo hayo.
Niseme tu kwamba kozi hii malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wengi ambao wanasimamia usalama na afya sehemu za kazi. Tunafahamu kwamba kuna changamoto ya uelewa, lakini tunafahamu pia kwamba kuna changamoto katika miundo mingi ya taasisi. Hii majukumu ya usalama na afya mengi yamechanganywa labda na watu wa utawala na rasilimali watu, watu wa quality assurance, watu wa compliance. Kwa hiyo inakosa ule umuhimu ambao unatakiwa upewe katika kusimamia usalama na afya sehemu za kazi. Kwa hiyo hawa tunaowatengeneza leo wanaenda kuajiriwa kama ma safety officer. Kwa hiyo wao ndio watakuwa wanasimamia majukumu yote ya kiutendaji ya kuhakikisha kwamba sehemu za kazi zina comply na sheria ya usalama na afya.
Mafunzo yanayotolewa na OSHA ni mafunzo yanayolenga kuboresha mazingira ya kazi kwa wafanyakazi ili waweze kujikinga na vihatarishi mbalimbali vinavyotokea sehemu za kazi na kuweza kuhatarisha usalama wao na hata kusababisha vifo. Joshua Matiko ni mkurugenzi wa mafunzo, utafiti na uhamasishaji, na hapa anaeleza baadhi ya mafunzo yanayotolewa na OSHA.
Tunayo mafunzo aina nyingi, lakini nitataja machache. Ya kwanza ni mafunzo ya wawakilishi wa afya na usalama mahali pa kazi. Hii sheria imesema kwamba katika sehemu ya kazi kutakuwepo na wawakilishi wa afya na usalama mahali pa kazi, ambao hawa ni wale wanaowakilisha wafanyakazi wenzao katika kuhakikisha kwamba masuala ya afya na usalama mahali pa kazi yanatekelezwa. Kwa hiyo waweze kujua namna gani ambavyo majukumu yao yalivyo, ndio maana tunawafundisha wajue majukumu yao yanapaswa kuwaje. Lakini kingine ni kwamba hatuwezi kuwa na uhakika kama ajali haiwezi kutokea. Kwa hiyo kwenye sehemu za kazi tunasema wawepo watu wanaotoa huduma ya kwanza. Na huduma ya kwanza maana yake ni kwamba mtu kabla hajafika kwa daktari anapaswa kuhudumiwa dakika 15 za mwanzo. Zikikosekana hizo, uwezekano wa binadamu kupoteza maisha ni mkubwa. Kwa hiyo tunasema kwamba kwenye sehemu za kazi ni lazima tuwepo na hawa watu. Kwa hiyo kama wanakuwepo, wanatakiwa wafundishwe namna nzuri ya kuhakikisha kwamba wanahakikisha afya ya mtu inakuwa inaimarishwa wakati wanamsubiri daktari akiwa yuko hospitalini au mahali pengine. Kwa hiyo ni mafunzo mengine tunaotoa. Mafunzo mengine tunaotoa ni mafunzo tunaita risk assessment, kutathmini vihatarishi sehemu za kazi. Hii maana yake ni kwamba kabla hujaanza kufanya lolote kuhusiana na kulinda wafanyakazi, ni lazima ujue shida ulionayo. Sasa shida unaijuaje? Ni pale ambapo unafanya hiyo utathmini, unafahamu vihatarishi vilivyopo na vihatarishi vina ukubwa kiasi gani. Baada ya hapo ndio unaangalia kwamba ni vitu gani ufanye. Kwa wale watu wanaofanya hizo kazi za kutathmini vihatarishi, na wenyewe tunawafundisha hapa. Alafu mafunzo mengine tunaofanya ni kwa ajili ya maafisa wale wa afya na usalama sehemu za kazi. Bahati mbaya hapa Tanzania hatuna chuo ambacho kinafundisha watu. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu kwamba tunawaita wale watu wanasimamia masuala hayo sehemu za kazi, tunawafundisha kwa muda wiki 3 za kwanza, alafu wiki 3 za pili. Wakishamaliza wanaenda kusimamia masuala kule wanakokuwa wameajiriwa. Kwa hiyo tuna mafunzo mengi, mengine kwa mfano wale watu wanafanya kazi juu wanaitwa work at height. Mengine ni wale watu ambao wanachunguza ajali zinazotokea sehemu za kazi. Na kuna mafunzo mengine tunafanya vile vile kulingana na mtu mwenyewe atakapokuwa anahitaji. Akituletea mahitaji tunamtengenezea mafunzo kulingana na mahitaji yake.
Mafunzo haya hufanyika kwa nadharia na vitendo ambayo hulazimu wafanyakazi kukaa darasani, na vile vile mafunzo haya hufanyika kwa vitendo. Hii yote inalenga kuwawezesha wanafunzi kuelewa zaidi, na hivyo watokapo hapa huenda kuyatumia maarifa na ujuzi walioupata kuweza kusimamia vema masuala ya usalama na afya na kuwasaidia wafanyakazi wenzao. Na hawa ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo yanayotolewa na OSHA, na hapa wanaeleza nini wamejifunza.
Mimi naitwa Marius Mombe, natokea Pivotech. Ni kwa OSHA kwa ajili ya training ya working at height. Kama unavyoona tupo site tukifanya practical yetu baada ya kufanya theory kwa muda wa siku 4. Hii kozi hii inatusaidia sisi Katika kazi zetu kujifunza na kujikumbusha baadhi ya vitu vya kiusalama na kuongeza ujuzi katika kazi zetu, maana ni muda mrefu tumepata kozi hizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tumesahau. Kwa hiyo tunapopata kozi kama hizi kupitia OSHA tunajikumbusha baadhi ya vitu kama kupanda kwa usalama, kuwa na vifaa vya kiusalama vilivyoboreshwa, kuondokana na vile vifaa vya kizamani tulivyokuwa tukitumia, mbinu mpya za kiusalama tofauti na za kizamani zilizokuwa za kienyeji. Kwa hiyo kwa upande wetu OSHA kupitia kozi hizi wanatusaidia kupata ujuzi zaidi katika kazi zetu za kupanda juu.
Naitwa Dokela Chale, ninafanya mafunzo ya NOSHK 1 kutoka OSHA. Katika mafunzo haya mpaka sasa nimejifunza vitu vingi ambavyo kama mtu wa safety katika sehemu za kazi natakiwa kuhakikisha kwamba watu wanaokuwa wanafanya kazi katika maeneo hayo wawe katika hali ya usalama na pia na afya zao. Pia nimejifunza jinsi ya kuidentify vihatarishi mbalimbali katika sehemu za kazi na jinsi ya kuvizuia hivyo vihatarishi katika maeneo ya kazi.
Mara nyingine wanafunzi hawa huhitaji kwenda sehemu mbalimbali kujifunza na kuona namna usimamizi wa masuala ya afya na usalama yanavyofanyika kwenye maeneo ya kazi.
Mara kwa mara huyo mtu ana behave hiyo tabia ya kutovaa PPE, huwa tuna warning, sawa? Tunampa barua ya kumkanya, wewe, ili tendo ulilofanya sio tendo sahihi, badilika. Ikionekana bado habadiliki, unatafuta njia nyingine, either kumpa suspension au kutafuta disciplinary action ya
Au kumfukuza.
au kumfukuza moja kwa moja.
Yes. Kufukuza hapo kunaruhusiwa.
Japo as a safety officers, unapoona mtu anafanya violation mara kwa mara, takiwa ujiulize tatizo ni nini? Labda anahitaji briefing ya kutosha, Haujafanya training za kutosha, haujafanya toolbox za awareness, kuhakikisha kwamba anachokifanya haelewi madhara yake ni nini na control yake ni nini.
OSHA wamefanya kitu kizuri sana kwa sababu wafanyakazi wengi walikuwa wanapata shida kwenye maeneo ya kazi, lakini walikuwa wanashindwa jinsi ya kuweza kusaidiana na pia wenyewe walikuwa wanashindwa jinsi ya kujisaidia. Sasa kwa OSHA jinsi kitendo walichokifanya kwa ajili ya kuweza kuwafundisha wafanyakazi, nadhani itapunguza zile ajali za makazini na itajaribu pia kuwafanya wafanyakazi wajue kwamba ninapokuwa nimepata shida ni nini jinsi ya kuweza kujisaidia. Na ukiangalia kwa mfano, tulikuwa unakuta mfanyakazi amepata kwa mfano jeraha maeneo ya kazi, lakini ile akishapata jeraha atajaribu kuzunguka maeneo yote ya ofisi na jinsi ya kuweza kujizuia au jinsi ya kuweza kujisaidia anashindwa. Kwa utaona anazunguka na damu zinamwagika ofisini, kunakuwa kumejaa damu mpaka bosi aje amruhusu kwenda hospitali. Wakati huo tayari atakuwa ameshapoteza damu ya kutosha. Lakini kwa hivi inawasaidia kwamba anajua anapopata jeraha jinsi gani ya kuweza kuzuia damu, lakini pia anaweza kumsaidia mfanyakazi mwenzake anapokuwa amepata shida kama hizo. Lakini pia hii inasaidia kwamba maeneo ya hata kama sio kazini tu, hata iwe nyumbani kwake au maeneo ya nyumbani, jamii inayomzunguka inawasaidia kutoa ushauri kwamba huyu mtu ameumia hivi, tunatakiwa tumsaidie hivi, huyu mtu amepata shida hii, mnatakiwa mfanye hivi. Sasa sisi tunachowashauri tu, OSHA amefanya kitu kizuri sana. Ni kitu ambacho kwa kipindi hicho cha nyuma wafanyakazi walikuwa hawapati vitu kama hivi. Ni mara chache tu kwamba watu ambao walikuwa wanajua kwamba first aid watapata wapi, lakini sasa hivi wamejaribu kuitengeneza kuwa pana zaidi kwamba kila mtu ana mfanyakazi nani, mwajiri ni wajibu wake kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanafanya kazi katika hali ya usalama na wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanajiona kwamba wako salama. Sasa ukiangalia wanafunzi ambao tumewafundisha, tulijaribu kuwaelekeza sisi Kwamba mtu anapokuwa amezimia, ni nini unachotakiwa kumsaidia, unatakiwa ufanye nini. Lakini pia kuna misingi ambayo tunajaribu kuwaelekeza kwamba unapokutana na eneo la tukio limetokea ajali, aidha sehemu ya kazi, kitu cha kwanza ukiwa kama mhudumu wa kwanza ni kuhakikisha kwanza kutoa wasiwasi. Lakini pia kabla ya kutoa huduma ya kwanza tumewafundisha kwamba usikimbilie tu kwa majeruhi kwenda kwake bila kujua shida ni nini. Kwa kuna vitu ambavyo tumejaribu kuwaelekeza. Tumewambia kwamba unapotaka kumhudumia majeruhi lazima ujue chanzo ni nini.
Bi Elda Macha, yeye ni msimamizi wa masuala ya usalama na afya ya kiwanda cha Plascon, anaelezea usimamizi wa masuala ya usalama na afya kiwandani hapo yanavyotekelezwa.
Mimi naitwa Elida Macha, ni msimamizi wa usalama na afya katika kiwanda cha Kansai Plascon, na tuko sisi tunasimamia masuala yote yanayohusiana na usalama na afya na mazingira katika kiwanda chetu, na tuna taratibu mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa wafanyakazi wetu. Mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanavaa vifaa vya kujikinga wawapo kazini, lakini pia kuhakikisha kwamba maeneo yetu hayana fumes kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa salama muda wote wawapo kazini. Lakini viko vitu vingi pia ambavyo tunavifanya ambavyo ni kulingana na matakwa ya sheria. Tunapima wafanyakazi wetu afya kila mwaka, na pia tunakuwa na vikao vya usalama na afya kwa wale wawakilishi wa usalama na afya mahali pa kazi, na pia tunahakikisha ya kwamba wafanyakazi wetu wanapata muda wa mapumziko, ule muda ambao wanaenda kula chakula cha mchana. Kiwanda kinatoa chakula cha mchana kwa wafanyakazi wote, lakini pia kinatoa maji ya kunywa kwa wafanyakazi wetu wote. Kinatoa vifaa mbalimbali vya kujikinga ikiwa ni pamoja na overalls, tunatoa safety boots na vitu vingi ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa katika mazingira ambayo ni salama wakati wote.
Mafunzo yanayotolewa na OSHA yapo ya aina mbalimbali. Yapo mafunzo ya kozi ya taifa ya usalama na afya mahala pa kazi, mafunzo ya tathmini ya vihatarishi vya usalama na afya, mafunzo ya kufanya kazi kwenye maeneo ya juu, kozi ya wawakilishi wa kamati za usalama na afya, mafunzo ya usalama na afya katika matumizi ya kemikali, mafunzo ya usalama na afya katika ujenzi, mafunzo ya uchunguzi wa ajali sehemu za kazi, pamoja na mafunzo ya huduma ya kwanza. Mafunzo haya huandaliwa na kufundishwa na wakufunzi wabobezi wa masuala ya usalama na afya. Josam Kamaza ni kaimu meneja wa mafunzo na hapa anaeleza sifa za mtu ambaye anatakiwa kushiriki kwenye mafunzo hayo pamoja na namna ya kushiriki.
Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi, OSHA, tunatoa kozi mbalimbali kwa wafanyakazi na kwa wale ambao sio wafanyakazi au wafanyakazi watarajiwa. Sifa za watu wanaojiunga katika kozi hizi ni kama zinafanana, lakini kikubwa zaidi tunahitaji hasa kwa kozi ambazo ni za wafanyakazi ambao kwa kazini, kwanza awe mfanyakazi, lakini pia awe ameteuliwa na mwajiri, kwa mfano kwa kozi za safety rep na pamoja na first aid. Lakini kuna kozi zingine ambazo ni za wafanyakazi ambao wanafanya kazi maalum, mfano mtu anayefanya kazi za juu au mtu anayefanya kazi za mitambo. Huyo na maana tunategemea atakuwa ni mfanyakazi ambaye tayari anafanya kazi, kwa hiyo sasa anaenda kuendeleza kuweza kujua.
Kaimu mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda anamalizia kwa kutoa wito kwa waajiri nchini Tanzania.
Pamoja na malengo hayo, tunatarajia sasa kwamba washiriki hawa waliopata mafunzo haya watatumia elimu walioipata, watatumia uzoefu waliopata, kwa sababu mafunzo hayo pia yalijumuisha kwenda kutembea kwenye site mbalimbali za viwanda, sehemu za kazi, kwenda kuangalia practice ya usalama na afya kule ikoje. Kwa hiyo tunategemea kwamba elimu waliopata darasani, elimu waliopata ya vitendo itaenda sasa kuimarisha usalama na afya sehemu za kazi.